Wanamazingira wameendeleza juhudi za kuendesha kampeni za utunzi wa mazingira huku juhudi zikiendelea kuwekwa duniani. Mjini Mombasa, baadhi ya wafanyabiashara katika fuo za Bahari Hindi wametengeneza jaa la taka na kubuni sheria ya kila anayetumia plastiki ni sharti atupe plastiki hizo katika jaa hilo. Francis Mtalaki anaarifu.
Jaa hili la kutupa taka eneo la Mombasa Beach limekuwa hapa kwa muda mrefu, na hii leo tukiwa tunaadhimisha siku ya mazingira kote duniani, tulitembelea baadhi ya wafanyabiashara wanaohusika sana na utunzaji wa mazingira katika eneo hili, kusema nao kuhusiana na taratibu za kutunza mazingira katika sehemu hii.
Sasa inabidi tuwahimize wajaribu zile chupa wasizitupe hovyo hovyo. Kama vile mnavyoona hapa mazingira baharini hapa kumekaa vibaya vibaya, machupa imejaa vibaya vibaya. Sasa tunajaribu sana.
Hiyo dustbin ikijaa, kuna simu huwa tunapiga kwa hao watu walituletea hiyo dustbin. Wanakuja wanatoa zote, wanapeleka na wanasema wanakwenda kuzifanya recycling.
Wanasema hapo mbeleni baadhi ya wakazi walikuwa na ugumu wa kuweza kutupa taka katika jaa hili. Mita chache ukiwa unaelekea katika eneo la fuo za bahari utakutana na mapipa mengine ya kutupa taka. Mapipa haya pia ni ya kuashiria kwamba kila anayeingia katika ufuo wa Bahari Hindi ametupa taka na kuhakikisha kwamba ametunza mazingira.
Wengine wajaribu kusikia, lakini wengine nao ukiwaambia, wengine nao hawasikii, lakini wengi wao tumejaribu sana kuwahimiza na wanajaribu kutupa pale.
Wameanza kukubali, lakini lazima watilie mkazo sana na kuwe na himizo kali la kusema mtu akionekana na chupa ametupa achukuliwe sheria.
Na ikiwa utaniambia nisitupe plastic ovyo, lazima uniambie nitafanya nini. Na mfano huo ni mfano mzuri sana ambao unafaa kuigwa, sio tu hapa baharini, lakini hata kwenye town.
Wanamazingira kwa upande wao sasa wametaka serikali kuweza kufanya kampeni zaidi kuhusiana na masuala ya utunzaji mazingira, wakisema hamasisho zitakwenda kuboresha utunzaji mazingira hasa kuhusiana na masuala ya plastiki.
Alafu baadaye ile plastic nayo inaweza kuenda kufanywa recycling, kwa sababu nayo ikichomwa kiholela pia ina release tena zile zile gases ambazo tumezungumzia.
Now, with the plastic pollution, that is the greatest challenge every country is facing in the world, because we are dumping our environment, we are destroying our environment through dumping of plastics, which essentially it destroys the entire ecosystems. It destroys the ocean, it destroys human life, it destroys our biodiversity.
Plastiki ndio tishio kubwa kwa viumbe wa baharini, na sasa mswada wa utunzaji mazingira umepigiwa debe ili kufanyiwa marekebisho ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanatunza mazingira pia wamepata manufaa kutokana na hilo.
Manake ukishajenga hivi, ya majengo yamejengwa tayari, yasharibu ule ufuo, tayari yasharibu ile tunaita koro, na ile koro again ndio inatumika na wale samaki, ndio nyumba, yani unaharibu mazingira ya watu.
The bill is also quite important. The significance of that bill is important because it creates an economic activity whereby local communities also get shares, also get benefit from protecting the environment.
Kuna wakati wa kazi mtaani tuliajiri vijana wengi sana, tulikuwa tunawasimamia sisi wakirokota hizi takataka za aina yote. Wakati huo mazingira yalikuwa masafi na vijana walikuwa wanalipwa vizuri, wanafurahia mazingira.
Wazidi kuajiri watu ili kazi ifanyike kwa wepesi na urahisi, ndio hizi uchafu zisionekane hapa.
Ila mijengo inayojengwa kando ya bahari pia ni baadhi ya tishio, na wana mazingira wametaka mashirika ya kutetea haki za mazingira nchini na pia halmashauri ya NEMA kuhakikisha kwamba mijengo kama hii imeweza kusitishwa ili mazingira yaendelee kuboreka zaidi. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, katika fuo za bahari, kaunti ya Mombasa.